Niko na mwanangu, watoto wa mjini mnaowajua nyie, huyu hapa, si unanielewa? Watoto wakali wa mjini wa zile kazi 50-50 nini nini nini. Huyu hapa mdogo wangu number 1 very nice. Wewe unamweza sasa?
Sawa ya wizi.
Wewe unamweza? Kwanza katika harusi yake ndio kaongoza Afrika na Mashariki yote kupata hela nyingi na matajiri wengi na watumishi wa umma wengi kwenye harusi yake. Huyu hapa. Huyu ndo kaokota dodo, sie nyie mnaoana uongo huo. Huyu ndo kapata dodo, nyie mnaiga tu. Huyu ndo katoa historia, nani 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 nani, wote walikuwepo na wote wametoa fungu. Sasa wewe unamweza huyu? Oh, hana hela, wewe unamjua huyu? Kwa hiyo hela mpaka uzione. Unajua kafanya nini Mbeya na Arusha? Apartment nini nini, huyu hapa, mahoteli nini. Tokeni hapa na harusi zenu za kuchanga kama vikoba, toka hapa.
Tajiri salama, unakimbiza ndugu yangu eh?
Niambie mdogo wangu, una baya? Vibaya mno.
Sasa mimi unaniweka kwa gari gani?
Naona kuweka kwenye benzi hapa mdogo wangu.
Kweli?
Milioni 75 waone mdogo wangu Ben Nice umekuja kuchukua mwali hapa.
Eh?
Milioni 75 kwa nini? Wewe unaobisha nani? Pembeni nikiwa na tajiri yangu Isa Tambuu, lakini huyu ndio kiboko wenu. Katika wasanii wote kijana mwenye umri mdogo alobeba hela nyingi na donge nono kwenye harusi yake. Narudia tena huyu, wewe nuna nuna, ukitaka kucheka cheka, lakini pita kule hapa break.
Afu sio Mario. Afu sio Mario.
Kwanza ana maisha mazuri, afu cha kwanza kwanza sio Mario. Jina hilo uliweke pembeni. Nyie Sabina, sio Mario huyu. Huyu ni mume wa mtu, sawa? Tumemaliza. Pembeni nikiwa na tajiri yangu Isa Tambuu. Ben Nice mdogo wangu. Niambie, bingwa wa misimu yote.
Nakubali Doto. Eh, au sio?
Na kukubali kweli mdogo wangu.
Eh, unafanya vizuri ndugu yangu. Bwana Prado hivi vipi?
Hiyo Prado wewe unatakiwa kama milioni 45 hiyo. Ya haraka haraka.
Kweli. Basi tuchukue mtu tumpe zawadi birthday.
Au sio?
Eh.
Unasikia kazi hiyo? Mdogo wangu anainunua ikumpa mtu yote zawadi birthday. Sasa chagua nani? Very nice. Hebu acha hayo mambo bwana. Mungu angekuwa anaonekana huyu, ningekuwa wa kwanza. Tajiri, Mungu angekuwa anaonekana. Yaani hapa nina meli huyu, nina meli mdogo wangu. Yaani wiki hii sikusumbueni tena. Nimemaliza. Asubuhi nikiamka niko huku, nikiamka siku ya pili niko huku. Haya unaona hivi.
Ramadhani nzuri kabisa. Idi unakula mapema.
Ramadhani. Idi mapema mdogo wangu. Na unaona habari ya mjini. Wanyanyasa wajue mabinzari nini.
Bizari, bizari.
Muhimu tulikotokea mbali tumejitafuta. Tulikuwa tunasubiri simu za wizi, sasa hivi tajiri.
Ah.
Bwana, leo nina jambo langu kubwa kabisa. Leo nimekuja kwa CEO mwenyewe. Mnamjua huyu? Wewe unatuangalia unamweza huyu? Kwanza mwimba mziki mwenye hela, analala sehemu nzuri, haimbii mziki njaa, sio watu wajae ndo apate hela kulipa watu mishahara, pita kule, sio shida zake. Kwanza hapa tuko ofisini kwake GSM. Bwana Omi, nimefurahi sana. Bwana, unajua ni kiboko kabisa.
Nashukuru sana. Ah.
Afrika Mashariki yote, mwanamuziki mwenye hela, mwenye thamani kubwa, mwenye kujibrandi, uonekane kwenye mapabu yao, sio wavuvi mrukaji wa meza, sio shida zako, pita kule. Wewe unaniangalia, mjifunze kupitia huyu. Sio msanii eti kutwa mara kwa wavuvi, wewe vipi umerogwa nini? Una shughuli za kufanya. Unamwona tajiri huyu. Kwanza gari anaendesha tu nyumba zenu za Tandika, sio Tandale kule kama tano hivi. Sijui unanielewa, unabisha sasa. Sema kama unabisha. Mwangalie mtu alivyo tena.
Bana, inabidi tumpe matangazo Doto sasa.
Umeona kazi?
Tumbrand.
Umeona kazi? Nishavuka tena huko, sina tena njaa, niko familia ya kitajiri. Albabu takbir, Dubai nimeiona.
Ah!
Kupitia huyu mtu Dubai nimeiona. Pita kule.
Ali Kamwe.
Pembeni na sio Ali Kamwe, msemaji mkuu wa Yanga huyu hapa. Kijana mdogo, anaishi vizuri, yuko kwa tajiri, ana shida. Na hapa yenyewe kashajengewa apartment mbili. Hivi ni wapi mdogo wangu? Wapi watu usiogope, unaogopa nini wewe? Nani anakusumbua tena kwenye
Bwana huyu.
Omi. Elezea watu wajue wananchi.
Hayuko vizuri.
Au sio? Tunamwona huyu. Huyu ndo kiboko yenu Ali Kamwe. Huyu ndo anakukateni ngebe zote na makombe yote yashirikishwa sasa hivi huyu. Huyu. Sio unanielewa? Wewe unaona umerogwa. Sasa unaweza kushindana naye. Wewe angalia alivyonyoka.
Unamjua?
Apite kule. Unaona kanzu yake mafuta hii.
Unamweza?
Wewe unamweza kwanza huyu. Wewe unamjua huyu. Na akifa tunamwekea sanamu lake, tunaweka makao makuu Dodoma, au na Umidipo. Sawa, watu akifa masanamu yao tunatengeneza tunaweka Dodoma makao makuu. Haya, wewe unaweza kuwekewa sanamu. Gharama ya sanamu tushakufa utajua sanamu lako bei gani. Toka hapa, pita kule. Niko live. Sasa hapa ndo niko na wale watoto wa mjini. Yaani sasa hivi nadili na watoto wa mjini tu. Jana nani nani, leo niko na mwenyewe Dully Sykes. Bila kujielezea, hawa ndio wenye Dar es Salaam yao. Mbali na wasanii wenu sio nani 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 nani, sio walikuwa mafundi gereji, pita kule. Hawa ndio wenye mji wao. Niambie kiongozi. Mkali wao mwenyewe. Na unamwona bado yuko vile vile hajachuja na bado ndo anazidi kuondoka na kijiji. Mimi nimemaliza. Mengi mnaonyee komenti zenu za umbea unafiki, pita kule. Hawa ndio wenye jiji lao Dar es Salaam. Kwa sisi wala tunaita Tanzania. Kwenda huko unamjua huyu? Au unapenda kuwazungumzia watu tukikaa vuvi bia za kupewa. Toka hapa na meno yako ya kuungua. Bingwa misimu yote Januari mpaka Desemba.
Baba, nimemaliza. Karibu sana. Leo umenitembelea ofisini kwangu kwa Issa Tambu International.
Shukrani. Yeah.
Pembeni nikiwa na Abasi Kigogo, bingwa kupangua.
Kigogo kabisa.
Abadilishaji mganga yule. Mganga wake yule kama wewe ndugu yangu. Tuko live jamani, asanteni sana. Mashine ya tajiri Director Joan. Alavia, unaona mashine hii imetulia. Sasa nyie mlo punguzeni shobo, balansini shobo. Na sisi hatujaweka namba jina letu. Tajiri Joan, mwanamke huyu. Ana baya kama Nyamwiga akifa ozi. Kwa hiyo ndio maana mnaambiwa balansini shobo. Msipige sana kelele, mtoto wa kike kujibuni huyu. Huyu ndio kiboko wanawake wote duniani Kinondoni. Sijui nani msanii nani nani nani, pita kule, tajiri wa kike Director Joan, mwanamke wa kwanza kujenga gorofa Ununio, sijui Goba, mtajua wenyewe huyu hapa. Enzi hizo nani anamuweza? Wewe unamuweza huyu? Eh? Haya basi, kaanzia sasa hivi mbalansi shobo, acheni kelele. Sijui XR, sijui anayo nani, hakuna jina la mtu yoyote katika namba ya serikali. Huyu ndio tajiri. Balansini shobo, mtoto wa kike Director Joan huyu. Wewe si unamjua huyu mwenyewe au unamweza huyu? Wewe unamweza huyu? Nadhani mnamjua wanawake wote wa mjini Black hapa. Sijui nini na magari yenu sio ma VX ama bwana zenu. Hapa Black tajiri XR hii. Mwanamke bado mbichi mama, hongera sana. Hongera sana. Fanya sana ibada. Ukifa uacha tuko live sasa. Hapa tuko ndo kwa mkali mwenyewe yule mwanamke kiburi anawakomesha wanawake wote wa Dar es Salaam. Huyu hapa Director Joan. Wewe unamjua huyu? Wewe unamjua huyu? Wewe unamweza huyu? Sasa usimeli kabisa. Huyu si ndo mwanamke wa kwanza kabisa kujenga gorofa Goba. Miaka hiyo, si sasa hivi marais sita. Miaka hiyo wewe umerogwa. Sasa basi mambo ndo haya habari ya mjini. Muona mambo haya?
Ehe.
Ah, ndio anifanya Dotto Magari na nawili. Na yani bwana Yesu ni watoto kama wote, watoto piskali kwenye madm kwa sababu ya hii. Muona mambo haya?
Ehe.
Mambo ya wax, unaona?
Eh.
Ngozi nyororo. We nani wewe? Wewe umerogwa ni mambo njoo hapa kwa Joan.
Eh.
Unaona vitu hivi? Habari ya mjini. Hii wanaume, wanawake, vyote vitu vyenu vipo hapa. Sio kwa sababu ya wanawake tu, mpaka kina baba. Nyie mnaojiita matajiri, mambo yenu haya hapa. Ngozi nyororo, hata kutana na mtoto mwenye miaka 16 ajua kweli mwenzangu. Sasa una hela lakini ngozi nzito kama ya mtu Fudenke.
Ngozi inateleza.
Hebu elezee tajiri hapa. Director Joan, mama mwenyewe, mwenye mji wake.
Jamani,
Unamjua huyu?
jamani.
Unamjua, unamweza kwanza huyu? Wewe umerogwa, hii si meli kabisa.
Ah.
Eh? Hebu angalia, tajiri, hebu elezee.
Yaani Dotto siku hizi unajua kila nikipishana na wewe naona unawaka. Sasa nasema Dotto nini kinachomwakisha? Kumbe mambo ya wiksi.
Sasa vitu mambo ya wix ya jamani, si unaona? Dotto Magari.
DM zimejaa DM.
Ah, DM Sibaradi nashindwa kusoma watoto wakali.
Watoto wanasumbua.
Dotto wapi jamani kwa Director Joan?
Mambo moto.
Na tuna matawi mengi Dodoma, Arusha, Mwanza, wapi?
Kote washindwe wao tu.
Kote mshindwe nyie tu.
Jamani mambo ni wix.
Kama unavyosikia, karibuni mambo ni Wix, namba zetu hizi hapo chini kwenye mtandao wa kijamii Director Joan.
Karibuni.
We nani asomjua huyu? Wewe unamweza huyu? Unamweza huyu? Tunataka komenti zenu za unafiki. Huyu si ndo Mary mwenyewe. Mwanamke wa kwanza anaosumbua wilaya zote nne, Kinondoni, Masaki, wapi wapi, Ununio, nini nini, pita kule, sio shida zake. Nadhani jibu mnalo. Mtoto anatembelea nini? Hebu mwambie mama, usiogope Joan, mwaka wako.
Mambo ya wix tu.
Usiona kujua majibu anayapata nje. Jamani, mwacheni alinge, ukashavukaga. Huyu kashatokaga. Tajiri wa wanawake ndio huyu tangu miaka hiyo. Wewe unaweza kupanda ndege leo kwenda Dubai kudanga au mirogwa? Ndege yenyewe jamani. Eh bana, tajiri. Eh bana, leo nimemkuta tajiri mwenyewe kwenye mambo ya Turkish suti. We nani? Angalia habari ya mjini hiyo. Turkish suti hawa ni balaa. Sasa mnaingia kwenye makumbi yenu mafuta ya cherehani tu ukumbi mzima. We wapi wewe? Wewe umerogwa ni? Njoo Turkish suti, mambo yenyewe kutoka Dubai wapi unaona? Alivaa nani kama unajua hii? Alivaa nani? Barack Obama hii. Wewe vipi wewe? Hii hapa nyingine Michael Jackson unaiona? Hii alivaga Michael Jackson. Wewe nani? Njoo Turkish suti hapa wewe. Bibie, niambie tajiri. Ah, nimekukubali wewe kiboko. Jamani mnaona mambo? Sasa mnaenda wapi tu? Maduka ya suti sasa hivi kina mama wawekezaji, unaona kazi? Na siku zote duka la suti atauza mwanamke ni zenyewe za ndani original za Ulaya. Nani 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 watu wanakuja wanavaa hapa. Wewe vipi wewe? Unaenda kumsupport mtu kwenye duka la suti, Mkongo tangu lini akauza suti? Mkongo zake kuimba tu, pita kule.
Na mkorogo.
Tajiri, niambie, unapatikana vipi hapa Sinza?
Shwari. Nipo Sinza madukani hapa, eh?
Ehe.
Kila kitu kipo, ndo suti kama hizi unazoziona kali sana.
Eh bana, kama unavyosikia tuko Sinza madukani Turkish suit. Ukifika hapa opposite na Vunja Bei unakutana na binti huyu. Duka la nne ndio yeye duka lake Turkish suit. Unaona mambo haya. Hii yenyewe unajua alivaa nani? Saliva Bernenga kwenye harusi yake na Nandi. Hii hapa hii. Hii alivaa Bernice katika harusi yake na Nandi. Haya, wewe unamweza. Oh, angalia mambo ya Turkish suit haya. Sasa mnaenda sehemu kwa sababu mtu mnamjua majina. Mtu anashinda kwa fundi cherehani baadaye anakuita dukani kwake. Wewe umerogwa, njoo chukua zenyewe. Wewe vipi wewe? Unaona mambo yenu ya wasanii haya? Wadogo zangu. Unaona mambo yenu wasanii. Wewe Ivani uko wapi mdogo wangu?
Vitu hivi hapa Turkish suit. Njoo muungishe mrembo huyo. Njoo mdogo wangu Rayvanny, njoo muungishe mrembo huyo. Kakako Dotto Magari, Turkish suit zenyewe. Sio suti nafunda kwa shuti cheleani tu, ukiingia kwenye ukumbi mafuta ya cheleani. Badilikeni nyinyi. Mnavimba mkiwa kwenye tamasha yenu hapa. Kumbe mnanukia mafuta ya cheleani. Njoo Turkish suit hapa. Unaona mambo hapa? Mnamsupport mtu kisa mkongo, acheni uongo nyinyi. Bibi vipi? Eh? Hizi suti zako ndo zinaenda vipi yani kimfano hapa?
Ah, bei nafuu kabisa yani.
Unasikia mambo bei, njoo pange mwenyewe.
Yaani bei nafuu kabisa. Kila mtu anavaa suti hapa.
Sasa haya, kila mtu hapa, yani hapa tubagui, kila mtu aje avae suti. Msiogope jamani. Suti sasa hivi maduka yako mengi na unaangalia suti zenyewe, sio suti zile unashinda kwa fundi cheleani. Wewe vipi? Mtu yote aje anavaa hizi suti. Kata hiyo. Niko na mwanangu katubu, si anajua wakali. Tuko na mzee.
Ah, sasa katubu tena.
Umetubu Warioba. Wote nizidie Kiingereza tu.
Walioba.
Oh, umeroba nini Warioba?
Kwa mbali nimetubu, lakini sikiliza.
Katubu Warioba.
Ehe.
Tambu, tambu, tambu baba.
Mzee anachukua marundo. Tuko na bingwa wetu huyu Meli. Huyu achujagi misimu yote Januari mpaka Desemba.
Eba sikiliza.
Linga wewe ufalme uliopewa.
Marundo kidogo tuonyeshe.
Eh.
Marundo huku.
Bwana. Mimi naondoka sasa, nipe cheche yangu niondoke.
Unafanyaje fanyaje?
Lazima utubu, si unajua?
Mtoto mdogo aliyepewa kapewa, tararara.
Warioba kapewa.
Wewe ukifanya chuki na kuwa lako.
Oya, wakali wa mama Kizimkazi. Ndi yangu bwana Msenge ni.
Action.
Ah, hiyo.
Ebane, mchicha Makunyanzi
Baba, baba.
aliyepewa kapewa, tarararara, hata mkifanya chuki. Unawashaje hii Doto?
Salama.
Hii unawasha hivi kwa mkono au unafanya hivi?
Ah, jamani jamani, Doto anaitwa Dotto Magari, lakini before that I know him. Tumesoma madrasa moja. Mimi ningekuwa handsome ningemla Dida Shahidi.
Kweli?
Ah bwana. Ningekuwa na nywele.
Kama mimi ungemla Dida, si ungekuwa Mario.
Eh bana, mbona sina mimi Mario tena? Eh bana, mbona sina hata pete moja bwana?
Nitakupa Warioba mdogo wangu, wewe sema jeuri, nitakupa. Nitakupa lakini urudishe.
Mimi mjeuri.
Ah, wewe jeuri tatizo lako Warioba.
Ni shahidi.
Si unaona mabizari, wewe unayo moja hii hapo.
Ah, maliza basi. Nairudisha.
Unayo urudi. Ah, wewe Warioba unarudisha.
Eh bana, Makunyanzi narudisha sirudishi?
Labda chukua ya mzee huku.
Unarudisha.
Eh bana, nachukua.
Chukua ya mzee urudishe. Chukua ya mzee urudishe.
Au ya uganga.
Ah.
Diamond. Eh bana, Diamond ye. Ukiangalia hii video, hizi pete za uganga. Mimi
Sema hizi kama msanii gani yule?
Nani?
Wakali kona.
Mzee hujua na maneno.
bwana, sasa bwana, kama umevaa kanda mbili unaendesha range. Eh bwana, kwani kavaa kanda mbili anaendesha range Doto?
Hamna uzoefu, vitu hivi ushavizoea.
Wewe ni ambassador wa influencer.
Sawa, nimevizoea vitu hivi. Mwingine yule rafiki yako yule anavaa mazua mashati miruzi, mimi nishazoea hivi. Au muonaje yule? Au muonaje yule DJ N Wali, sio DJ Ali, miruzi mingi anavua mashati, amini.
Nasikia siku moja alivaa jacket akashuka na mwamvuli.
Bwana baadaye mzee Warioba.
Ah,
Hii miwani yangu au yako?
Hii ndio yangu, chukua hiyo. Mimi sinachukua tu madukani, chukua hiyo mwanangu.
sikia.
Wewe mwanangu, chukua hiyo mwanangu, mimi nachukua sana. Chukua Warioba hiyo. Chukua mdogo wangu Warioba.
Makunyanzi, Makunyango.
Baba Kigogo Dotto Magari.
Hivi unajua Doto,
Oya.
Kile kibunda kikubwa unakiachapa au
kesho Jamali anasemaje? Ah, mbona Doto anabadilisha kila wakati gani? Huyu ni tapeli.
Oya, oya mzee mnya.
Doto ni nani? Sasa Doto Makunyanzi anaendesha gari kali kushinda msanii wa Bongo Flava. Doto, you're fired.
Nimekuzidi mdogo wangu. Nimekuzidi. Eh bana, wewe mdogo wangu ninachokupendea Kiingereza tu una akili. Unaongea slang yai.
Njoo, njoo, njoo.
Ndio hicho tu unachowazidi wasanii wenzio, umesoma.
Njoo, njoo, ongea na Doto.
Lakini Mdar es Salaam sana, yani wewe Mtanzania sana, ukiamka bendera Tanzania unao kichwani.
Makunyanzi.
Ah, huyu si bingwa kabisa. Huyu si ndo mwenyewe mzee wa Mavela, huyu ndo aliyofanya watu wa Kinondoni wawe na adabu.
Sema Doto, sasa hivi una Range Rover unaenda wapi?
Nimemaliza. Mungu, basi naenda nyumbani kwangu nikozaliwa, nyumba yangu ya ulisi kama wewe. Sasa utatoka nyumbani.
Kumamaza.
Ukitoka nyumbani si